Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Msasani. Idadi kubwa ya Watanzania wanaishi ukanda wa huku chini, lakini kwa sasa niliposimama ni chemba kubwa ya maji taka ambayo unachokiona hapa, haya sio maji masafi, ni maji machafu ambayo yanatiririka katika maeneo ya wananchi. Maji haya ambayo yanaanzia hapa yanazungukia upande wa Masai Pub na kuangukia eneo la mtoni ambako huko maji hayo wananchi wanayatumia. Kuanzia asubuhi tumezungumza na wananchi wengi wakilalamika. Baadhi ya wananchi wengine wamehama makazi yao kwa sababu maji haya yana harufu kali, lakini pia wengine wamefunga biashara zao kwa sababu tayari hawawezi kufanya chochote kwa sababu kuna mamantilie, kuna watu wenye biashara zao ambazo zinapita pembezoni mwa mitaro ya maji haya machafu. Na ni zaidi ya miezi mitatu sasa hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Lakini asubuhi hii ya leo tumezungumza na wananchi wengi kweli kweli, na kuna eneo ambalo liko katika eneo la Muriet, ni upande wa pili. Eneo hilo pia maji taka ambayo ni mabomba ya maji taka yamepasuka, hivyo mkandarasi ambaye anafanya shughuli hiyo ananyonya maji yale na kuyamwaga maeneo ya wananchi, jambo ambalo kwa sasa huenda katika kamera huwezi ukasikia harufu, lakini mimi ambaye niko katika eneo hili ninavumilia kulingana na hali hii. Wananchi wamepaza kilio chao katika mamlaka zinazohusika ikiwemo idara ya maji, lakini vile vile viongozi wa serikali, kwa sababu ni zaidi ya miezi mitatu sasa hakuna majibu yanayopatikana juu ya hili. Wananchi wanachokiuliza, wanauliza je, wanasubiria wananchi waugue kipindupindu ama athari zipatikane ndio hatua za kuziba chemba hizi zichukuliwe ama nini kifanyike? Maswali haya zaidi wananchi wanaeleza kuhusiana na kile ambacho kinaonekana hapa. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet kata Sokoni 1. Issue inayozungumziwa hapa au inayolalamikiwa na wananchi wangu ni haya mabomba ya maji taka. Yamefoka kwa muda mrefu, maji yanatoka na tiririka yanaenda kule kwenye makazi ya watu. Sasa hapa wakanipigia simu, nikaja nikawaangalia, nikawasikiliza, nikasema kwamba lazima tu nikae nao hapa tuongozane tujue nini kitakachoendelea. Kwa hiyo hapa nilishakuja pia mara nyingi nyingi sana. Mkandarasi aliko sasa ananiambia shida ni mvua, tukakaa tukakaa tukasubiria mvua zimekatika, lakini bado shida hii haitatuliki. Kwa hiyo wananchi hao wanacholalamikia ni kwamba maji yanaenda kwenye makazi yao, mabomba ya maji safi yamekatiza kwenye mitaro. Mitaro yanayoelekeza maji taka sasa ni hii ambayo mabomba yao masafi yamekatiza. Kwa hiyo wanachokitaka ni kwamba hii shida itaisha lini na kwa nini kazi haiendelee? Hicho ndio kikubwa kwa wananchi hao. Nimewasiliana na bwana mmoja anaitwa Mkama, akaniambia anakuja. Na mkesha wa mwaka mpya pia nilikuja naye site. Kwa hiyo tumelitazama, ndio maana nilipiga hatua nikaenda ofisi ya kata, nikaunganishwa na bwana aliyekabidhiwa mradi anaitwa Mkama. Nikaongea naye nikaja naye site. Akaniahidi kwamba watulize wananchi kwa muda mfupi, hii adha itakuwa imeisha. Kwa kweli kwa hapa tulipo tatizo hili sio la muda mfupi, la muda mrefu kidogo. Toka tukiwa kipindi cha kampeni kuelekea kwenye chaguzi, nilishafika hapa wakati niko kwenye kampeni kwa balozi huyu Baba Twala, au kwa jina lingine Yusuf Nzige. Tukazungumza kidogo, wakaniambia tunalishughulikia. Nilikuja tena siku nyingine kwa kusukumwa na wananchi wangu, nikaja nikaona hii shida bado inaendelea, nikarudi ofisi ya kata kuongea na mtendaji na wengine, wakanihakikishia kwamba hii kazi itakuwa imemalizika kwa muda mfupi sana. Lakini sasa imeshakuwa ni unaambiwa hivi, kesho hivi, kesho hivi, kesho hivi. Kwa hiyo nikaona na mimi sasa leo nisimame na wananchi hawa nijue kitakachoendelea ni nini. Nimeuliza pia kwamba kwa nini haya maji yanatiririka, wakasema wamefunga mabomba kwa kule juu, wakaelekeza ende mtaroni. Na hicho ndicho kinacholalamikiwa na wananchi. Hapana, sio maji ya kawaida. Ni haya maji yanayotokana na mabomba ya maji taka. Ya choo, maji machafu. Ndio. Ni mavi. Mavi. Kwanza wananchi wangu wanasema kwa kweli usiku hawalali. Hii harufu. Hawawezi kufungua madirisha, lakini pia watoto. Watoto wetu kwa sasa wako mtaani kwa maana wako likizo. Na huwezi kumchunga mtoto ukamwambia tu akae ndani bila kumwachia kidogo akacheze na wenzake relax. Kwa hiyo adha kubwa ni watoto, lakini pia harufu iliyoko mtaani huku. Mifugo kwa leo au toka jana jioni kuna ripoti imetoka kwamba kuna ng'ombe amekufa.
Kwa sababu na niliambiwa kwamba amekunywa haya maji machafu. Ishu kubwa kwa watu wa mamlaka ya maji, siwezi kusema ni kupuuza, lakini nasema kwamba hawatoi majibu yaliyonyooka, hawasemi ukweli kwamba shida iko wapi. Na nilipofika hapa site nikasema siondoke kwa sababu sioni kinachoendelea hapa site. Kwa hao wao wenyewe hawanyooshi maelezo. Hawasemi shida iko wapi, wananchi wakapata kujua kwamba shida iko hapa wakarizika.
Jina langu naitwa Mama Zakayo au Esther Lazaro. Au kwa mwingine, yani hapo lilichoniuma sana ni pale ninakoishi. Naishi pale kwenye ile korongo ambayo inapitisha maji ya mavi. Juzi siku ya mwaka mpya, ng'ombe wangu nikamtoa niendelee kufagia banda, akaingia kwenye ile kikorongo ambayo inamimina ile maji ya mavi. Alivyoingia pale si akaendelea kunywa ile maji. Alivyotoka na akaanguka na akafa ile ng'ombe, na ilikuwa hana dalili ya kufa. Na ikaniletea uchungu mkubwa kwa sababu nilivyoangalia ninavyokuikaga kule ndani, nikawa sasa tatizo ni nini, nikajua ni hii maji ndio sumu. Alafu pale kwa kwetu tulikokuwa, ukifunga mlango, yani kuna hii harufu inayotoka kwenye ile maji, ile mavi, yani huwezi kuhema paka koromeo kinakauka kwa sababu ya ile maji. Hata mimi mwenyewe nikiwa mama, yani naweza nikakaa pale na kunywa maji mara kwa mara, kwa sababu yani ile hewa naifuta inakuja paka inaingia kama paka inaingia kwenye macho, kwa sababu ile maji ni inanuka, inanuka na inapita na ina mauchafu kabisa, inajulikana ni maji ya chooni. Na pale kwangu juzi juzi hiyo mtoto akaanza kuharisha na kutapika. Hasa hapo tunaumia kwamba hiyo sasa si tumeshakaribia, kama ng'ombe tumemkosa na tutakosa na watoto. Na bado ile haijatosha, mabomba ambayo tunaitumia sisi, mabomba tunazo pale ndani. Ukifungua bomba ndani, ukifungua maji yanatoka maji machafu ambayo ili mfereji inayopitisha maji ya mavi ile tumeungaga kati ile mfereji tumetengenezewa pale, wamechimba kwa ajili ya kutengeneza maji ili maji ya mvua inayenyesha isitukumbe, lakini ile bomba ikatukuta tumeshaweka mabomba, kwa hiyo tumekatiwa zile bomba. Kwa hiyo wamekuja tumeunga zile bomba, kwa hiyo vile viungio vikaachia ile maji ya kati inateremka ikawa inaingia kwenye mpira, tunatenga kule ndani, watoto wanakunywa. Kwa hiyo tunasikia, yani tunasikia maumivu makali. Maji yanatoka hapa, ndio hiyo maji tuliachiwa sisi itoremke, kwa hiyo inatuathiri kwenye maboma na watoto. Ni muda kama, yani ni muda miezi mitatu sasa hivi tunayo pale ile maji inatoka, na tunauliza na tunawapigia viongozi wengine wanasema tunashughulikia. Na yani hii tatizo sio ya leo na sio tumeanza kulalamika leo, maana ile maji hata watu wanaevuka kabla hujafikia ile korongo unasikia harufu mzito mno. Kila mmoja anauliza hii ni nini, kuna nini, kuna nini hapa? Na pia lakini ile maji ndio inapita na mauchafu yake yote ndio inaleta nini? Inaleta ile harufu. Kwa hiyo hata watoto wachanga kama hawa wanazurika, alafu unawakuta watoto wanacheza pale kwenye yale maji na vibobo. Yaani watoto mimi naingiaga kazi kuwafukuza, maana ile njia ni kivuko. Kwa hiyo watoto wote wa majirani wanakuja kurundikana pale na yani wanataka kuvuka. Au wengine wanataka hao wadogo wanakuja na vibobo kuchezea zile maji. Yaani maji yamekuwa mengi, tumechoka mavi kabisa. Ile maji ukifungua ni mbaya, mavi. Hapa tuliko tumesema hivi, tumelia sana na viongozi, tunaambiwa tusubiri. Leo tumejipanga, tunamuingiza mtu huku ndani ajue kwamba tumechukia. Tumechukia, ingia na yeye huku. Kama tunahuzurika na sisi na watoto. Watoto tunayowabeba wanahuzurika. Kwa nini wao watu wazima na akili zao tusiwatumbukize huku? Wajue tunatuuma. Huyu mama ametumbukia mtoto wake. Kwa nini?
Mimi naitwa Mama Rosie Elizabeth Luka. Huyo mama alivyokuja kuchimba ile shimo pale wa idara ya maji, tulimfuata maana alikusanya udongo pale. Mvua ilikuwa bado haijanyesha, mvua ikaja ikanyesha. Tukamfuata, tukamwambia huu udongo uliorundika hapa Inatuathiri huku kwetu. Yale maji, hiyo chemba ilivyofumuka pale, yale maji yakawa yanatambaa, yanajaa. Mimi kama kwangu yameingia kabisa pale nyumbani, maji ya mavi. Unaona, wiki mbili mfululizo watoto wangu wadogo wameharisha. Unaona, nimewapeleka hospitali, naenda kuwatibu watoto. Mimi nikaamka nikamfuata yule mama, nikamwambia naomba ufungue njia ya maji, haya maji machafu yapite barabarani. Yule mama hakunisikiliza. Siku ya tatu yake baadaye ndo akaja akachukua ile greda lake akatuacha. Tukapambana na yale mavi, yale maji machafu mpaka mvua ikaja ikakatika. Jana sasa nilikuwa msibani kule chini, nikapigiwa na jirani yangu, mtoto wako amedumbukia kule kwenye yale maji machafu. Yale maji machafu. Nikamfuata huyo huyo mama, angekuja yani jana angenisemesha na yeye ningemdumbukiza mle mle mtoto wangu alivyodumbukia. Nikamfuata nikamwambia, we mama, una kizazi umezaa? Unachimbaje shimo hapa unaacha na unajua ni makazi ya watu na watoto wako hapa. Yule mama hakunijibu chochote, lakini kwa kweli nimetoka hospitali kumpeleka mwanangu. Amechomwa sindano, amepata dawa, hajanisemesha chochote. Nikamwambia mtoto angekufa ungenilipa? Unaweza kunilipa mtoto wewe? Kwa nini mnafanya hivi? Kweli hatuchukii maendeleo, lakini haya sio maendeleo tena, ni mauaji. Mtoto wangu mimi angekufa, nani angenilipa? Anaweza kunilipa mtoto? Hajanijibu chochote wala nini. Nikaenda kwa balozi kabla ya hapo, nikamwambia balozi, mimi hapa nazirika na haya maji, naombeni mnisaidie, fungueni hii njia. Balozi yule pale hajaja kuniangalia hata yule mama aliyekuja kulalamika amefanyaje au anaendeleaje yule pale. Naombeni mumuulize. Ni balozi yule pale. Aje hapa niambie, aseme Baba Twala, nimekuja mpaka kwake hapa.
Kwanza viongozi hatuwaelewi. Cha kwanza tuna balozi, tuna mwenyekiti, tuna diwani, tuna mbunge. Hili tatizo sio kwamba limeanza jana wala juzi, tangu mwezi wa 8 hili tatizo limeanza. Lilianza kidogo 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 kidogo, tunatengeneza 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 tunatengeneza, tukawa tunakuja kwa balozi hapa. Balozi yeye atakwambia oh, nimeenda nimeongea nao nimeongea nao nimeongea nao, haieleweki. Mwezi wa 8 wa 9 ukafika, balozi, kwani vipi hii mambo mbona inakuwa ni ngumu? Nitaenda nao pale, tutaongea nao. Tukakaa, mwezi wa 10 umefika, maji yakafungulia. Chanzo cha haya maji ipo kule Msasani, ndio tawi kubwa liko mtaro uko kule. Ehe, mavi hayo. Sasa hii hapa ni kama chemba yao ya kuletea maji huku. Kule ilipoziba hii hapa, wakafungua kule. Walipofungua kule, wakaelekeza kule barabarani kule. Maji yakaendelea kule sasa. Tangu mwezi ule wa 9 kwenye mitaro ya watu, makazi, mpaka leo. Tumekuja kwa balozi huyu, balozi, kwani nini kinachoendelea hapa? Watu wako site. Watu wako site. Tukampigia kipindi cha uchaguzi hujaanza, umeshaisha, tukampata nani mwenyekiti. Tukawa tunahangaika na mwenyekiti. Mwenyekiti anasema jamani, hii kitu iko wapi? Tukamwelekeza mwenyekiti, hii kitu iko hapa. Mwenyekiti akasema basi ninakuja. Mungu si Asumani, jana tangu wiki iliyopita tuko site hapa. Kila jioni tunakuja. Maana wanasema wako site. Ukija ni kifusi iko tu hapa. Hakuna chochote kinachoendelea. Tukaja tukamkamata nani mwenyekiti leo asubuhi. Jana nikampigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti, hili swala limekuja kuwa sasa ni tatizo, maana watoto wanafungua shule kesho kutwa, hawa watoto wanafungua kesho kutwa shule ni wageni, hawajui haya maji pengine yanatoka wapi. Watakuja wakajange haya maji, mwisho wa siku itakuja kuwa ni maafa. Mwenyekiti akasema imekuwa ni tatizo namna hiyo. Nikamwambia ni tatizo, sio tatizo dogo, ni tatizo kubwa. Akasema haya basi. Kuna huyu mama jirani yangu akaja siku akaniambia, mama Sipe, ng'ombe wangu mimi amekunywa yale maji kule mtaroni, amefanyaje? Amekufa. Nikamwambia imekuwaje? Akasema mama, si mimi sielewi. Mwingine akaja akasema jamani, mwingine ng'ombe wangu na mimi amekufa haya maji ya korongoni. Akasema sasa kinachofuata sasa ni mtu afe. Basi tumekuja hivi tukakuta tatizo ndio hilo. Tukamuuliza mwenyekiti. Mwenyekiti tumekuja naye tangu asubuhi tunahangaika naye kule mtaani kwetu. Tumekuja naye tukakuja hili tatizo. Tumekuja tukutana na wananchi wengine, tukamuuliza balozi, balozi kinachoendelea hapa ni kitu gani? Watu wako site. Watu wako site tangu mwezi wa 8, site ipi inayofanyika hapa? Oh, wewe subiria nani mkandarasi anakuja. Yuko mama mmoja hivi, si ndio mkandarasi amesema ndio mkandarasi amepewa kazi. Sijui ameenda wapi? Huyu hapa mama. Huyu mama nikamuuliza kitu unachokifanya hapa ni kitu gani? Akasema tuko site tunaendelea na kazi. Nikamuuliza hii kazi unayoifanya tangu mwezi wa 9 ni kazi gani? Akasema kwa hiyo kama maji yanakaa hapo, kwa hiyo nitoe nipeleke wapi? Nikamwambia kwa hiyo unataka maji upeleke kule kwangu au unataka ufanyeje?
Akasema sasa mimi nifanyeje? Mimi maji hapo kama unavyoona hatujui jinsi ya kufanya, ndio tunafanya tuko site. Nikamwambia site tangu mwezi wa 8 ni site gani? Kama huu mradi umewashinda, rudisheni serikalini, watu wapewe wengine, maana hii imeshawashinda. Hakuna kitu chochote mnachokifanya hapa. Hapana, tunafanya kazi. Nikamwambia hakuna kazi mnayoifanya kwa sababu tangu mwezi wa 8 mpaka leo watu wanapata maafa kule. Mavi kila mahali yamezagaa huku mtaani. Maana yake nini? Je, haya mavi kule kwako yapo au ni hapa tu yapo? Akasema oh, tunaendelea na kazi, tunaendelea na kazi. Tukamwambia mwenyekiti, hapa hatutaondoka. Aje mkandarasi wa hii kazi, aje diwani, aje na mtendaji hapa, ili tujue suluhu ya hii tatizo ni nini. Na hapa hatutaondoka mpaka tupate suluhu ya hii tatizo ni nini, kwa sababu tumeshachoka. Yaani tumechoka. Tunavyosema hivi, tumechoka. Atadumbukia mtu kule kwenye maji. Leo mkiwa mnaona hapa. Hayo ndio ya kwangu ninaongea.
Naitwa Mama Ashraf. Mimi kwa kweli kero imekuwa imezidi kwa sababu hichi kitu sio cha leo, cha jana, cha juzi. Kwa kumbukumbu yangu toka Wachina walivyofanya hii kazi hawakutengeneza vizuri. Zilipokuja mvua zilikuwa za mwezi wa 7, wa 8, wa 3, pakaanza kutitia. Kipindi akianza kutitia, balozi alituleteaga nani huyu? Alituletea nani? Alituletea nani huyu serikalini sijui nani mkuu wa wilaya sijui mkuu wa wilaya. Walikuja hapa na ving'ora vyao na mbwembwe zao nyingi. Tukasema haya, balozi wetu katusaidia, lakini ikawa ni kuja kutufurahisha na magari yao, wakaondoka. Hakuna utendaji wote uliofanyika. Lawama zikarudi kwa balozi. Balozi sasa leo tumefika hatua tumechoka kwamba kwa nini hapa jirani nyumba hiyo hapo maji yalivyoanza nani juzi mwezi wa 12, huyo mama maji yameingia ndani kwake, mavi yameingia ndani kwake, huyo mama amelazimika kuhama. Sawa? Walivyokuja kuanza kutengeneza hapa, wakawa wanatoa maji hapa pembeni ya nyumba yangu pale, wakatolea maji yale machafu pale. Pana mavi, pana pedi, pana kondom, ni sehemu watoto wetu wanaenda kucheza pale. Nikamfuata kiongozi mama mmoja, naye ana majibu ya fedhea sana, ana fedhea sana. Bahati nzuri alinikuta siku hiyo Yesu amenishukia. Nikatoka nikamfuata balozi, nikamwambia balozi, mbona maji machafu yanatupiwa huku kwetu? Sawa? Akaniambia hebu ngoja niongee nao. Likatolewa sehemu ya kwanza, likawekwa sehemu ya pili, bado maji yanaenda pale. Yaani ukiingia ndani ni kama uko chooni. Tunakuja hapo ukiwauliza wanakuambia tuko kwenye utendaji kazi. Sawa, tunawapa ukomo wa utendaji kazi, lakini hii adha ya haya maji inaenda mpaka lini? Haya, leo hii tunavyoongea tunaambiwa kwamba wako kwenye kazi. Mheshimiwa nani mwandishi, sasa hivi ni saa ngapi hapo? Hebu nisomee saa. Wewe ni mwandishi wa habari mama. Saa 5. Saa 5 leo ni siku ya kazi kiserikali. Na hichi kitu ni kitengo cha dharura, kilitakiwa kiundiwe tume yake ambayo ni ya dharura, si ndio wananchi? Kwamba masaa 24 waje watufanyie kazi hapa. Sasa hivi saa 5 na pointi, hakuna mtu yoyote aliyeshuka wala aliyepanda. Wanapishana kama mpira wa kona hapa. Ukiongea na kiongozi, mwenyekiti kaja hapa, huyu mama anaenda kumpa rushwa ya maneno kule. Nikamwambia wananchi tusikubali, twendeni. Alivyotuona tunamfuata, mwenyekiti akamwachia, wakaja huku. Sasa hii adha ni mpaka lini? Sisi leo tumesema hatupiki, hatufui, hatudeki, hatuendi makazini, ni mpaka tupate muafaka wa hichi kitu. Na kama haiwezekani, wananchi wangu, kesho mapema tunaenda kwa mkuu wa mkoa. Na kama haitoshi, maana kwenda kwa mkuu wa mkoa sio kutatua tatizo. Tutaenda kwa mkuu wa mkoa, idara ya maji tutaandamana na wao, kwa sababu kitu kibaya wanachokifanya, wanatuwekea maji machafu haya ya mavi kwenye mabomba yetu. Tunakunywa maji tunaumwa matumbo. Kesho mnakuja kutuambia tuwapigie kura. Tunapiga kura tukiwa maiti? Tutapiga kura makaburini? Mimi leo nina uchungu, jirani yangu mtoto wake anaumwa. Sawa? Je, hatuombi Mungu akaifanya hitimisho kwa yule mtoto akawa maiti? Ndo atakuja viongozi hapa? Ninasema ukweli, kiongozi yote atakaye kuja Lazima tutampiga kwa sababu tuna uchungu na watoto wetu, tuna uchungu na afya zetu. Mnatuambia afya ni mtaji wetu. Sasa mbona nyie ndo mnaotufanya kutuharibia sisi afya zetu? Mnataka nini? Ninaomba leo tupate muafaka. Balozi Baba Twala leo kaa pembeni, tuache na mwenyekiti, diwani na wengineo. Asante.
Rose Wilbard Shirima. Adha ilianzia kwenye geti langu. Walianza kabla hawajachimba hapa, walianza kuchimba kwenye geti langu. Kila kifusi wakarundika kwenye lile geti langu. Sina mahali pa kupita, sina mahali pa kukanyaga. Mpaka sasa hivi ninalala nje na mwezi mmoja na nusu. Ndio.
Naitwa Peres Livingstone Suka, ni mkandarasi. Kwa kuna bomba ambazo zimeziba chini na ndio tuko kwenye process ya kuzitoa. Lakini changamoto kubwa ambayo ilitukwamisha ni mvua, lakini mpaka sasa hivi kazi inaendelea. Ni tatizo la muda mrefu, lakini tangu kazi imeanza sio muda mrefu. Msasani bomba hazijafumuka, ila tumeyadivert maji kwa ajili ya kuweza kufanya kazi huko. Ndio. Masai Pub ni maji ambayo yamedivetiwa kwa ajili ya kupisha kazi iendelee. Maana yake kazi yale maji tukiendelea kuyaachia kuja kwenye hizi bomba hatuwezi kuyafumua, yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo wakayadivert wakayapeleka kwenye mtaro. Hata dawa za kupiga kwa ajili ya kupunguza zile athari za vijidudu. Ndio. Hata hapa tumewapa viongozi wanao wameendelea kupiga. Ndio. Inapunguza bakteria na ile harufu kali. Maana yake inawezekana bado viongozi kule hawajapiga, lakini dawa tayari ipo. Kwa ng'ombe kwa kweli hatuna taarifa. Watuvumilie. Watuvumilie kwa sababu kazi inaendelea. Hapana, hawajawahi kujibiwa hivyo wanavyodhani wao. Labda ni pale kwenye kutofautiana lugha, kwa sababu tunatofautiana pia uelewa. Maana yake pale ambapo unapokuta mtu anafanya kazi, mimi nitakujibu kwa vile ninavyofanya, lakini wewe kama hutakuwa unaelewa unaweza ukachukulia kwamba mtu amekujibu vibaya, lakini kiukweli unakuta ni hatuelewani. Hii kazi ilikopo inatakiwa ikamilike ndani ya miezi 3 na bado na ndo kwanza tuna mwezi mmoja haujaisha tangu tumeanza kufukua hapa. Maana yake mazingira yaliyoko chini ni hatari, hatuwezi kufanya kazi usiku na mchana, kwa sababu kuna hali ya yani urefu wa hilo shimo ni mita 7 kwenda chini, huwezi kumuingiza kijana usiku. Kwa hiyo inapofika mahali umefanya kazi mpaka usiku saa 12 unabidi uache, usiendelee na kazi. Tumeingia, hakuna siku ambayo tuko nyumbani, siku zote tuko site. Ndio. Hapana, lipo serious, hata sisi tumelichukulia serious. Ndio. Yaani issue ambayo iliyopo wamejiridhisha na wenyewe wameona ugumu wa kazi. Ndio. Sio rahisi sana, ni ngumu, na ndio maana tunapambana nayo. Kinachoendelea sasa hivi bado tupo site.
Mimi kwa jina naitwa Brown Mwakoba, nafanya shughuli zangu eneo hili, nina flame maeneo haya. Hii kazia iliyoko hapa inatutesa sana, kwa sababu ukiingia huko kwenye flame kuna tatizo kubwa, kwa sababu hao wadudu ukiwaona hao hapo wanaozurura zurura hapo kule ndani wamejaa, hatuelewi tufanye nini. Halafu viongozi wa UWASA wanapita maeneo haya wanaangalia hii tabia, hii kazia hii ni mbaya sana kwa watoto. Watoto wanapita hapa wanachezea haya maji, tunaogopa sasa mwisho wake hapa haya maji yanayotoka kwenye ichemba yanaweza kaleta kipindupindu kwa watoto. Kwa sasa hivi mimi ninavyoona hii hali saizi ni miezi kama miwili kwenda mitatu, kwa sababu mimi sikuwepo, mimi kazi yangu nafanya hapa, sikuwepo, niko Dar es Salaam. Lakini nilipofika hii hali, kila siku nikiwauliza watu tunafanyaje hii hali, wanasema viongozi wanakuja wanaangalia wanaondoka, lakini hatuna kwa kukimbilia. Tunaomba msaada watusaidie hili tatizo litatuke, tuweze kusaidika. Lakini tunakimbilia wapi? Ndio wewe ambaye umekuja kuchukua hii picha na hili eneo kulionyesha kwa mkuu ili aweze kuona kwamba tuweze kutatuliwa hii shida. Ukweli tuna shida na watoto lazima wataumwa hapa kama pasipotatuliwa hili shida. Tunaiomba serikali iweze kufanya chochote ili iweze kufunga hii chemba. Pasipo kufunga hii chemba hapa tutazua tatizo kubwa la magonjwa. Haya maji yanashuka, haya maji yanaenda mbali sana. Kwa kuathirika sio hapa, wanaathirika mpaka huko ndani, huko ndani huko. Kwa sisi sio kwamba tunaathirika maeneo haya, wanaathirika mpaka huko chini, yanaenda mbali sana. Tuko hatarini sana, sio kidogo, ila tulikuwa hatuna pa kuzungumzia. Ila tunataka sasa hili swala Ulivyofika na ulivyoona, tunaomba viongozi wajue, ikiwezekana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda ashuhudie hili tatizo kwamba kuna viongozi wameteuliwa lakini hawafanyi kazi ipasavyo. Tunakuomba, yani tuko chini ya miguu yako ili uweze kufikisha hili tatizo, tuweze kutatuliwa hili tatizo. Tunaomba sana.
Kwa jina naitwa Erasto Kitomari, ni mkazi wa eneo hili. Haya maji kwa kweli yamekuwa ni kero, ni kero na yana muda mrefu sana. Na mimi mwenyewe kwa simu yangu nilimpigia mwenyekiti kipindi maji yalivyoanza kutoka hapa. Nikamuelekeza na akaja hapa akaangalia, na mwisho wa siku hatukuona utekelezaji wa lolote. Mpaka leo haya maji yanavyopita hapa, hii barabara tu yenyewe ni barabara ambayo watu wanafanya biashara zao. Wamama wanakaanga miogo, wanakaanga chipsi, wanauza vibanda huko. Watoto wanakuja wanachukua wanakula. Mwisho wa siku tunapata magonjwa. Alafu tujiulize tu, ingekuwa haya maji yametoka kwa mtu ndani kwa mtu, akishachukuliwa hatua, kwa nini serikali, kwa nini wachukue hatua kuhusu hili jambo? Jamani, cha kufanya sasa hivi, kwanza Kusaga tunakushukuru sana, maana ni mwandishi wa wananchi. Tunaomba hili jambo lifuatiliwe, lishughulikiwe. Tunateseka, tunateseka vijiweni, tunakaa vijiweni kule tunavimbiwa na haya maarufu ya maji.
Asha Sumani, mkazi wa Sokoni Wani. Kweli tunachukia sana ili kwa sababu ya watoto. Watoto wengine ni wadogo. Wenye viti, wajumbe wao wote wanajua, sio kwamba hawajui. Hebu waangalie hili swala jamani, kama wana watoto waangalie, watoto wanapata tabu. Huu ni uchafu. Baadaye wanasema ni kipindupindu, lakini sio kipindupindu. Watoke waje, haya maji yanatoka naingia mpaka ni mabomba ya maji ambayo tunakunywa. Tunakunywa mavi sisi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa angalie, wanaoteseka ni wamama. Wamama tunateseka na watoto. Na watoto pia wanaumia. Kwa hiyo watoto wanaumwa hapa. Kama juzi mimi mwenyewe mtoto wangu kapelekwa naambiwa anaharisha. Ni maji hayo tunaokunywa, tutanunua maji kila siku. Kusaga, angalia, wananchi tunateseka, tunateseka. Yaani makazi ya watu yanaingia kwenye makazi ya watu, kwenye nyumba za watu. Tuangalieni jamani wananchi. Ina muda kuanzia mwezi wa 8 ipo. Wanaona, sio kwamba hawaoni, wanaona. Mimi nimesafiri, nimeenda, nimerudi na yakuta hivi hivi. Kwa nini wanatufanyia hivyo? Alafu wakati wa kura wanahitaji kura. Sisi wanaotufanyia vibaya ndio wanahitaji kura kwetu. Tukilazwa pale Mwantumbero hizo kura watapata. Samia angalie, mkuu wa mkoa angalie, viongozi wake wote waangalie, viongozi wa chini ndio wanapeleka malalamiko kwa viongozi wakubwa. Nimemaliza.
Mkazi wa Msasani. Haya maji kiujumla yanatuathiri sana. Sawa. Bodaboda si tunapaki pale, maji haya yanatuathiri, abiria pia hawezi kupanda hapa kwa sababu anaona tunakaa karibu na chemba. Na isitoshe idara ya maji ndio wamefunga hapa, sio kwamba amechimbuka hapo. Idara ya maji walifunga hapa ili aweze kutiririka yatoke, lakini kiujumla yanaathiri watoto, yanatuathiri si watu wazima. Na pia isitoshe hata sasa hivi hapa kuna kinyesi kimetoka sasa hivi cha sasa hivi kabisa, lakini idara ya maji walikuwa wanakamata wamama wanaofua wakimwaga maji taka, maji yale ya mapovu wanakamata, lakini mbona haya hawezi kukamata watu? Kwa hiyo sisi tunashtaki kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, sawa, mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mama Samia pia itakiwa asimamie hili, kwa sababu kwa ujumla hii haifai, ni kipindupindu, itakuja iathiri watu wengi.
Yana muda gani maji tangu aanze kutoka?
Haya maji yana kama miezi miwili, kuanzia mwezi wa 9 ya maji yanatoka mpaka sasa hivi. Umeelewa? Kama kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa hivi ni watoto wangapi ambao wameathirika? Si kila siku tukipaki pale kijiweni tunakimbiza watoto hapa, kwa sababu yanakuja na effect watoto wengi. Umeelewa? Na sasa huko anakotiririkia ndio zaidi. Unatoka nyumbani unajinusa. Hapa viatu vinanuka au nini? Ni mtaro hapa ndio unasababisha.
Uoga kuna mama wanakaanga samaki pembeni ikifika jioni.
Wamama wanaathirika, wamefunga biashara zao kwa sababu hapa utamuuzia nani?
Wanaendelea na kazi au wamekwama?
Kwa sababu hata mimi siwezi kuja kununua muogo, muogo ndio unanuka au maji ndio yananuka. Wamefunga biashara zao, watu wamefunga maduka mengi. Kuna wengine wamehama kule chini mtaa kwa sababu ya haya maji. Umeelewa? Watu wamefunga nyumba zao. Kwa hiyo kiujumla tunaomba serikali walisimamie hili, kwa sababu hii ni nani tenda mchina. Tukisema ni idara ya maji tu, pia mchina naye itakiwa apeleke idara ya maji, hawezi kulishughulikia hili swala. Wao wenyewe wameshalishindwa kiujumla mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Husna Selemani ama Mama Esther. Hii athari ya maji ilinikumba ilikuwa ni mwezi wa 11 mavi hayo.
Mavi yalitapakaa huku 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 mpaka huku mpaka pale mlangoni, mpaka pale mlangoni, yakaenea mpaka kule kote huku. Mimi nilikumbwa na mavi mpaka nikahama nyumba. Yalikuwa yanaingia ndani na huwezi kukakaa, huwezi kukaa panavonuka, huwezi. Mpaka nakumbuka siku tuliarisha nyumba nzima. Tuliarisha nyumba nzima, ikabidi nikimbie na watoto wangu. Mimi kwa kweli kwa majibu yao mimi sijapata majibu yanayoridhisha, sijapata.
Mama Edisoni, tunakaa nyumba hii hapa yenye rangi ya kijani. Sisi haya maji yamejaa choo chetu, madirisha yake haya hapo. Haya maji yote yanaingia chooni kwetu, kana kwamba hatuwezi kuingia chooni, inabidi tuchukue vindoo. Ukibanwa ujisaidie kwenye ndoo uende ukamwage, na ukwenda kumwaga pia ni kazi, yanapita mpaka juu, sinki limejaa. Hicho choo hatuwezi hata kufungua. Mama mwenye nyumba yetu akaenda akamfuata yule mama, nimeenda naye mimi, yule mama amesafiri sasa hivi, nimeenda naye mimi. Tumefika pale, huyu dada jibu mara ya kwanza alitujibu vizuri, jamani, haya maji nitayatafutia njia yatoke, asiendelee kukaa hapa yakajaa kwenye choo chenu. Tukakaa tukatulia. Tukamfuata mara ya pili, mbona maji yanaendelea kushuka bado chooni kwetu, tunashindwa kujisaidia. Akatuambia acheni kunya kwenye vindoo, nunueni poti. Ndio jibu alilotupa. Na mama mwenye nyumba yetu amesafiri, ameenda nyumbani kwao, kuna dharura. Tumekaa hapa, dirisha hili hapa, hili huyu dada huyu hapo ana mtoto mchanga, ana mwezi huu, lakini angalia kilichoko hapo dirishani kwake. La kwangu hili hapo, siwezi kufungua hilo dirisha humo ndani, kuna nuka mavi. Yaani unajua mavi chono, yaani kana kwamba kuna choo kiko hapo dirishani. Hauwezi kufungua dirisha hata upate hewa. Ukikaa hapo uani unasikia unakereketwa hivi. Huko uani tunafanya usafi, lakini hapo chooni ni kwa vile ili jua limewaka hii wiki moja, hicho choo kimeshuka kidogo kwa sababu ya maji yanapungua. Ila mvua ikinyesha tena, ngoma ni ile ile, na choo tumevuta pale. Hata ukienda unaona kabisa tarehe tuliovuta choo, tumevuta mwezi wa 11 mvua ilivyoanza tukavuta choo, ili mvua zikiendelea choo kisijae zaidi, na hicho choo kimevutwa kijajaa. Choo kiko ngi hapo wote, hakuna mtu ambaye eti tuseme ni anaenda chooni anajisaidia mvua ikinyesha. Hakuna. Unaenda kutafuta kwa jirani, yakikushinda mtoto unamweka kwenye poti, ni mkubwa unampa kindoo anaenda kujisaidia, unaosha ndoo. Tutafanya hivi mpaka lini? Mpaka lini tutafanya hivi? Cheki yale maji kule. Jana mtoto wangu na mtoto na mjukuu mama mwenye nyumba wameenda wamezama pale, zile ebo zenyewe hata sijaosha ziko pale, nimeshindwa hata kuosha. Wameenda wamezama. Kila siku tuna kazi ya kuchapa watoto wetu. Tutawachapa watoto mpaka lini? Wana makosa gani hawa watoto? Na wakati siku zote wanacheza hapa huku, wana makosa gani? Sisi tumechoka. Hiki ni kiwanja cha huyu mama, ni shamba. Jana shemeji yake alikuwa anapiga kelele, anasema watoe hiki kifusi shambani kwao, anataka kulima. Haya maji siku zote mvua ikinyesha yote yanarudi hivi, lakini sasa hivi yametuama hapa, yamebaki, hayaendi popote. Tumebaki tu hapa, yani wanaofaidi hapa ni bata, hakuna kingine, ni bata ndo wanafaidi, wanaogelea. Sisi wengine wote tunateseka. Tutazuia watoto wetu mpaka lini? Tumechoka, tunataka watuambie. Mtu kama Batwalo ukimwambia anakuambia si unaona wako shimoni. Tumechoka, tunataka watuambie mwisho lini?